Anaitwa Nyoro. Mimi nimesikia kwamba mnasema ati huyo Nyoro tumfukuze. Sasa nyinyi mmechelewa, kwa sababu huyo Nyoro, kwani mlikuwa mnafikiri mimi nilikuwa nafanya kazi gani last year? Huyo Nyoro nishamfukuza tayari, ameondoka.
Kwa pande yake kukuja kuitisha vitu zenye anataka na watu, sisi watu kama wa Central tumeachiliwa. Mimi nasikia Raila amefika to the high point, anaitisha speaker na anaitisha bado majority leader, anataka upande wake ipatiwe, lakini sasa watu wa Central hatujui kenye sisi tunapewa. Mimi nasikia tu Gachagua anasema amejipanga, na hakuna place yoyote naona amejipanga venye Raila amejipanga, because Raila yeye amefika anaitisha speaker na already ako tayari kupatiwa, mpaka prime minister ako tayari kupatiwa na Ruto. Juu hizo ndio vitu zenye nimeona ameitisha juu ya meza. Sasa sisi kama watu wa Central tunafaa tujiulize, Gachagua amepangaje timu yake venye atakuja ndio atuambie ako ready kutoa Ruto, because mimi naona Ruto anarudi miaka zingine 5, because Ruto ameshaamua kutafuta game yake, ameamua kucheza game yake vizuri. Game yake imeamua kuchezwa vizuri sana, ameipanga je strategy venye ameipanga vizuri. Saizi angalia, ameshavuta baba, ameamua kutafutia baba spika ya bunge, ako tayari Wetangula aende ndio baba apate kitu pale, ako tayari bado Kimani Ichung'wah atolewe kama mtu wa Central. Hiyo ndio kitu yenye iko, ako tayari bado, alafu ako tayari baba akuja akue prime minister, twende referendum, baba akuwe prime minister. Na sisi watu wa Central hakuna kitu yoyote naona tunaongea, tunaambiwa chama iko tayari, chama iko tayari imeshatengenezwa, na sioni watu wenye wanachapa kazi wenye wamewekwa kwa hiyo chama kama Ndindi Nyoro, sioni kama amewekwa pale, sijaona bado Kang'ata wa Barua kama amekuwa na interest pale, akina Peter Munya sioni kama amewekwa pale, akina baba yao akina Waititu sioni wakiwekwa pale. Hakuna place yote naona wamewekwa. Sisi tu tunaambiwa tunaenda kutoa huu mtu. Tuache Gachagua, peleka hao watu in a standard way venye unafaa uambie ya ukweli. Ni hivi na hivi nimejipanga. Juu mimi naona ikiwa ngumu kutoa huyu mtu. Kama umeamua kutuletea akina Kalonzo na sioni watu wenye wanachapa kazi pale, sioni akina Peter Kenneth, sioni akina Kang'ata, sioni akina Ndindi Nyoro. Watuambie ukweli venye umejipanga. Kama umejipanga kurudi back kwa hii government, tuambie, because hii government inaenda kufail. Na hiyo ndio kitu yenye naona umejipanga nayo Gachagua. Tumechoka na hizo uongo. Sisi tunataka kaa watu wa Mount Kenya tukuje tuambiwe venye inafaa, venye strategy, venye imepangwa, venye Raila amejipanga. Sisi tunaenda referendum. Tunajua hii timu ya Ruto na baba tunaona ikienda kushinda to the referendum juu wamejipanga. Sisi hakuna penye tumejipanga. Sisi ndio tuko opposition na tuoni kitu yoyote yenye tumejipanga kama watu opposition. Tunapiga tu kelele, shares zinapigishwa tu kelele, tukiambiwa ni hivi na hivi na hivi. Hakuna kitu yoyote tunaambiwa. Nani tu ni akuja apige kelele, Riggy G ni akuja apige kelele, niko na chama, niko na chama. Ongojeni mwezi wa 5. Wachana kutegemea baba akuje pande yetu. Baba ni mtu ameshajipanga pande yake. Baba hatawaifika pande yetu juu venye alifanyiwa mlima. Wachana tuongee kama watu wa Mount Kenya. Hiyo ndio kitu yenye iko. Mount Kenya ni high point, tujue kama ni Gachagua tutafuata ama ni Ndindi Nyoro ama ni Kang'ata wa Barua. Juu tumechoka na uongo ya Gachagua. Juu Gachagua ameamua kutudanganya left and right. Gachagua tunaona hii uongo yake ya kutuletea mtu wa Mount Kenya, kutuletea huu watermelon, na watermelon hakuna kitu yenye itafanya. Hawezi tusaidia. Hii timu inafaa ikuwe strong. Strong, tunafaa tuletewe mtu kama Natembeya. Natembeya ni mtu mwenye ataweza kwa hiyo timu yenye itajengwa. Na ndio tunaona Riggy G hawezi, Riggy G anashindwa kupanga game venye inafaa. Riggy G anashindwa kupanga game venye inafaa. Hii game inaenda kuwa hard. Tukiendelea kujiangusha kwa hii game venye iko hivyo, mimi naona nani atatuangusha sana, Riggy G. Kwa watu wa Mount Kenya, tunafaa turudi pale. Turudi na pale hivyo na big, turudi pale to bargain the big bargain power. Tunafaa tuwe na bargaining power kubwa sana. Sasa tukiendelea kuletewa watermelon, hakuna bargaining yenye tutakuwa nayo juu ya meza. Tunafaa tuchukue mtu kama nani, Natembeya. Natembeya ni mtu mwenye tukimweka juu ya meza, tutakuwa na big bargain.
Na ndio tunasema kama watu wa Central, let us be kitu moja. Ni wakati tuungane. Wachaneni Gachagua aache kutudanganya venye anatudanganya. Ati chama hizi chama ati ziko hivi na hivi. Sisi tunataka the right thing. Juu kama ni akina Ndindi Nyoro, tunataka Ndindi Nyoro because comes ya Ndindi Nyoro kuna power ako nayo. Anajua venye anaweza tengeneza chama vizuri. Atatafuta watu wenye wako na power, bargaining power. Atawaunganisha watu wote wa Central. Atatafuta akina Maga, atatafuta akina Kang'ata, atatafuta akina Kang'ata, atatafuta akina Kang'ata, arudi atafute akina Muthoni wa Musomba, watu wenye wako na bargaining, watu wenye wanajua Itugati, the Itugati people, watu wenye wanajua Central inataka nini. Mimi naona Central tukiendelea hivi hatutarudi kwa hii government. We are not going back to this government because Raila is just one man, one man, one power. Raila ni mtu mmoja na anajua kupanga game yake vizuri. Raila ni mtu anajua kupanga game yake. Wewe unaona game yake venye ameipanga na inaenda kuivana. Central hatuna kitu yetu kizuri. Expect hii ng'ombe yetu inaitwa Kimani Ichung'wah. Ndio tu iko pale peke yake. Kimani Ichung'wah, hiyo ng'ombe tu. Hiyo ng'ombe peke yake ndio iko hapo tu. Huyo tu ndio ako pale. Hatuna kitu ingine tunaweza jipiganiana nao the bargaining power. Juu hata hakuna kitu yoyote hata tusaidia. Hata waitusaidia. Hata waitusaidia. Sisi kama mtu wa Central, let us come back. Tuendelee turudi on the broad. Tujue kama hizi kabila zingine tutaungana nazo. Ndio turudi back kwa hii government. Kuna kabila tunafai tuungane nazo. Tunafaa tutafutane. Kuna kabila 42 tunafai tutafutane nazo. Kama ni Mjaka, wachaneni tumtafute. Mjaka ni mtu mwenye atatusaidia roho safi. Tuachane na hawa watu wenye wako huku, tuachane na kina baba venye wanajipanga. Let us come back to the drawing board. Kama Msapere, tukuje back to the drawing board. Tuachane na Gachagua, Gachagua tupeleke to the drawing board. Kuna Mumasai, kuna Mjaka, kuna Mluya. Wachaneni tukuje kwa drawing board, tujue kama ni huyu Mluya tutatupatia. Kama ni Mluya tutapatia kiti. Kama ni Mkamba, Mkamba tutafutiwa mtu mwingine, si huyu Mkamba, si huyu watermelon. Wachaneni tutafutiwa mtu mwenye ataweza, ama Mumasai, ama Mumasai. Ndio tunasema wachaneni watu wa Ngema community, tukuje tukue kitu kimoja. Juu penye tuko saizi tunafinyiliwa kwa kona. Wewe unaona Kasongo venye anatukimbiza. Kasongo ameanza kushika akina baba yao, ameshaanza kushika akina baba yao, ameshika akina nani huyo mbunge wa Juja. Hiyo ndio kitu yenye ameona atatuweza nayo. Tuache kutenganishwa, tukue kitu moja na tuanze kutafuta hizi kabila zingine. Tukianza kutafuta hizi kabila zingine, tutakuwa with a good strong candidate mwenye atakuwa deputy, kitu roho safi. Hizi kabila zingine tuko ready, hizi kabila zingine zikuwe the president, ndio tukuwe na bargaining yenye tunataka pale. Gachagua ataweza kutupeleka juu. Gachagua timu yake ajui venye amejiorganize. Timu yake inakaa design nyingine haiwezi, inakaa hivyo tu. Ndio nasema mimi kama Kagikuyu naongea right ya Central. Wachaneni tukue kitu kimoja. Na mimi naitwa Kagikuyu. Mimi nataka niwaambie kama watu wa Central, let us tuungane tukue kitu kimoja. Na namba yangu ni 07. Wenye wanataka kunilinga, namba yangu ni 07 98 04 25 04. Tunataka tukue kitu moja. Naitwa Kagikuyu.
Wacha jamaa, huyu jamaa anataka.